Ah, naona wewe ni mgeni kwenye interview.
Kawaida.
Okay, swali langu la pili, mara yako ya mwisho kutumia hangover kwenye mkate ilikuwa lini?
Mwaka juzi.
Mwaka juzi. Je, kwako wewe?
Kutumia
Hangover, hangover.
hangover kwenye mkate?
Eh, kwenye mikate yani
Hangover nakumbuka nitumia kwenye scone.
Kwenye scones peke yake.
Ah, kwenye mkate. Kwenye mkate nitumia kwenye mkate.
Inaonekana kijana una siku nyingi hujala mkate wewe.
Ah, hamna, tunajua tena maisha yetu haya ndio hivyo yani, ndio hivyo lakini ndio hivyo hangover, oh, hangover hiyo nilitumia mara ya mwisho.
Ah, kwa hiyo wewe ni mtumiaji mzuri wa scones. Yaani hangover kwenye
Mimi natumia karibia kila siku, kwa hiyo hiyo hangover.
Ah, unaweza ukanielezea hangover ni nini na kwa nini inatumika kwenye mikate peke yake?
Kwenye mkate hangover. Ukiachana ule mfuko wa mkate, hangover ni kama chai au kitu unachoenda kukinywa kile mkate.
Ah, kwa hiyo ukichukua Blue Band, hangover vyote unavijumuisha pale.
Blue Band, unaweza kufanya hivyo hangover, Blue Band yote ukanyelia hapo.
Haya, wewe mara yako ya mwisho ni mwaka jana, mwaka jana. Mwaka jana, hem, tupe experience ya kutumia hangover kwenye mwaka jana ulipokula mkate.
Unatumia kama kwenye kunywani, yaani unakuwa una kitu hapo pembeni, unaweka mkate wako hapo na hiyo hangover unayosemea wewe unatumia kwenye mkate.
Aha. Haya, asante, asante, asante. Habari, habari.
Salama vipi?
Shwari kabisa. Mambo yanaenda?
Fresh kama kaa.
Fresh kabisa. Naongea na nani?
Naongea na Daudi GRISHON as known as the future, nipo hapa Mafurore, unajua.
Okay.
Tumetulia tulia. Ndio hivyo life linaenda.
Sawa sawa. Mi hapa na maswali machache kwa ajili yako. Naweza nikakuuliza?
Yeah, hamna shida, uliza.
Okay, mi swali langu la kwanza, ungekuwa rais wa taifa hili ungelifanyia nini taifa?
Rais
Eh, rais wa taifa la Tanzania.
Wa Tanzania yetu hii.
Hii Bongo.
Mimi naona cha kwanza ningewekea lamination. Panya wanatusumbua sana, ningewekea lamination hela. Piga zako lamination kama kiwanda wameweza kutengeneza pesa na wana vifaa vingi kutengenezea pesa, watakosaje mashine za kuweka lamination? Unaweka lamination pesa ili panya wasiharibu. Kwa hiyo ningefanya huo mchakato wa kwanza kabisa kuweka lamination hela, kwanza isingekuwa zinachanika. Maana pesa nyingi zinaongoza kwa kuchanika na kuliwa na panya. Juzi humo hela zangu zimeliwa. Zilikuwa milioni 1 za silver, eti za silver. Za noti zote zimeliwa. Kwa hiyo tungeweka lamination.
Oho.
Yes.
Hela kuwekewa lamination, unaona zingewekewa hela zote 10,000, 5,000, buku au hela kubwa kubwa peke yake?
Zote zote mpaka noti hamna. Zote zote kabisa zote. Kuanzia 1,000, 2,000, 5,000, 10,000, 11 zote niliwekewa lamination.
Okay.
Asante, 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 asante. Unaweza kwenda.
Okay. Swali langu la mwisho, unakutana na changamoto gani yoyote kwenye skill ulionao? Kwanza tuambie una skills gani mpaka sasa hivi na changamoto gani unapitia kwenye hiyo skill ulionayo?
Oh, I say una interview na maswali mengi sana.
Ah, hili la mwisho, hili la mwisho.
La mwisho.
Pole sana kwa uchovu.
Mimi ni engineer wa umeme. Engineer wa umeme. Ya engineer wa umeme kiufupi.
Ndio.
Changamoto tulizonazo kwenye kazi zetu, cha kwanza ile unaweza kufunga umeme, mfano unafunga usiku. Unamuona mchawi, unajikuta umepigwa shoti. Ndio hivyo changamoto zetu ndio hizo ndogo ndogo hizo. Ile unafunga umeme usiku, baada ya uone taa inawaka unaona macho yanawaka.
Ah, kweli hiyo changamoto. Sasa wewe unawezaje kumuona mchawi?
Yeah. Kuhusu kumuona mchawi, unajua sisi watu wa kaskazini kule. Yes, watu wa kaskazini kule mkoa wa Mara kidogo vitu kama hivyo tumejaliwa kuona viumbe visivyoonekana kwa macho ya kawaida. Kwa hiyo ndio hivyo tu yani kiufupi. Ila tunapitia changamoto nyingi sana. Muda mwingine unaweza ukapigwa shoti, tajiri anakuuliza wewe vipi?
Unamwambia fresh, nilikuwa najikuna, nilikuwa najirekebisha. Sasa hapo angalia. Kujikuna na shoti wapi na wapi?
Okay, sasa umesema changamoto kubwa ni kukutana na wachawi. Wewe ungekuwa mmoja wa wachawi ungefanya nini ili mafundi kama wewe waogope zaidi?
Mimi ningekuwa wachawi, cha kwanza ningetengeza umeme wangu. Ningekuwa natengeneza umeme, kuna kitu kinaitwa voltage. Ningekuwa naweka over voltage ule umeme wangu. Ningekuwa mchawi niutumie kwa faida. Kwa hiyo ndio hivyo. Bana, hii ni exclusive interview. Naitwa Daudi GRISHON na hii ni DGTV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ukiwa na biashara yako, tupe tukutangazie. Asante sana.